Tumekuwa tukiona kuna stori za matajiri wengi sana wa Kiafrika ambao wanakuwa na ma-empire wameyajenga, lakini wanapokufa, wanapotangulia, familia hudondoka. Mara nyingi kwa sababu ya ishu za mirathi kama hivyo. Wengi wanakuwa hawajajiandaa. So watu wengine bado tunaamini kwamba tutaishi milele, na mtu bado tuna mentality ya kwamba mimi nikiandika mirathi ni kama najichuria kufa. Kwa hiyo watu wanakuwa hawako tayari. Kwa experience yako wewe ambayo umepitia na mzee wako ambaye ilibidi wewe ndio ukamtetee mamako mahakamani na mambo kama hayo, unadhani kuna kitu ambacho kinatakiwa kifanyike, labda elimu kabisa kwa watu ambao pengine tumeshaanza kufanya kazi, kwamba bwana, hii ni lazima, sawa, kama una account unaitwa benki kwa mfano, bwana, inabidi utuandikie kuhusu mirathi yako tuihifadhi kama ambavyo tunahifadhi pesa zako. Ama ni vitu tu ambavyo inabidi mmoja akiamua kufanya sawa, asipoamua kufanya it's okay.
Mimi naamini kwamba tunakoelekea kwenye maisha ambayo hayajulikani unaondoka saa ngapi, ni muhimu kuandika. Na ni muhimu kuandika kwenye kila step ya maisha yako. Kwa sababu usipoandika changamoto ni nyingi sana. Saa nyingine naweza kusema kwamba mwisho wa siku wanawake wanakuja kuingia kwenye changamoto kubwa, kwa sababu unakuta baba anaondoka alafu mama anaachiwa majukumu ya kulea familia, na kama ana watoto wa kiume, watoto wa kiume wanakuja kuwa wasumbufu sana kwenye mali kama umefuatilia. Na saa nyingine hata watoto wa kike wanakuja kuwa wasumbufu kwa sababu baba hajaandika hii mali inakwenda kusimamiwa kwa namna gani. Sheria zipo zinasema, lakini mpaka ufanikiwe kuingia na ukatoboa kwenye meza za maamuzi ukiwa huna kitu ni ngumu saa nyingine. Mimi nimeipitia na ielewa. Bado tuna kazi kubwa sana, ni ngumu sana Salama. Yani
Unadhani inabidi iwe lazima, Doris, ili kuweza kulinda watu, kulinda mali, kulinda vitu, kwa sababu watanisamehe, lakini najua familia moja kutoka Arusha ambayo mzee wao alikuwa yuko vizuri sana, mali, mahoteli, mabiashara, lakini siku yule mzee alipofumba tu jicho, mambo yote yalibadilika. Na bahati mbaya mzee alikuwa amezaa na wanawake tofauti tofauti. Kwa hiyo hata watoto yeye mwenyewe alijitahidi kuhakikisha watoto wake wanakaa pamoja, wanajuana, na wazazi wanajuana kwamba huyu ni wa kwake na huyu ni nini. Lakini nadhani ilishindikana kuweza kukaa mezani na kuweza kugawanya vizuri. So usipofanya wewe, mwisho wa siku hata wale ambao uliwapenda na ni watoto wako au watu wako, hata hiyo mali wao pia wanaweza wakaikosa ikaenda ikawa faida kwa watu wengine, kwa sababu tu wewe hukunyosha mambo yako.
It's true. Ni kweli. Ni kweli, na ni muhimu sana kuandika. Ni muhimu sana kuwa mkweli, hasa kwenye maisha yetu haya sasa hivi.
Sasa sisi unajua tulikuwa tunaongelea juzi kwenye gari. Yaani mtu anaona akiandika, mtu akijua ni kama atazichukua. Wala kama mimi na nyumba hapa, na hiki na nini, anaona like wewe akijua itakuwaje hawa?
Hapana.
Si wataanza kushikana mashati hapo.
Hapana, lakini unajua kuna kuandika na kuacha kanisani, unakuwa una updates, unaandika ba unaacha msikiti, sijui kama msikitini mnaruhusiwa kuandika na kuacha.
Yeah, why not?
Hizo ndo sehemu pekee ambazo ni salama, unaweza kuendelea kuacha kila wakati. Au kwa ni kwa sababu ukisema unamwachia mtu abaki na siri zako au taarifa zako, ndo changamoto inapokuja, kwa sababu watakosa kile ambacho walipaswa kukipata ambacho umekiangaikia kwa muda mrefu. Changamoto sisi tunaamini kama ulivyosema tunaishi milele. Hakuna mtu ambaye amesign mkataba na Mungu kwamba ataishi kesho asubuhi. Tulikuwa tunategemea kila kitu kitakuwa sawa, lakini ghafla unapata ajali na ndio mwisho wa maisha yako. Umemwachia nini na nani anajua na nani ajue? Na siku hizi maisha yetu yamekuwa magumu, simu password kibao. Kwa mpaka mtu aje akupate nafasi ya kuingia kwenye simu yako na kujua kuna kile kile kinaendelea, ni ngumu. Lakini pia unapopata taharuki, saa ngapi utaanza kuangalia kwenye simu, bank accounts, documents ofisini, ni ngumu. Kwa hiyo Nafikiri ni muhimu sana tukaendelea kuwa wawazi.
Na watu wanajikausha, yani hata mtu anajua kabisa kwamba huyu bwana au huyu bibi mimi niko na mambo naye, lakini kwa sababu kashaenda, watoto wake au mke wake, wala unakausha, unaendelea tu kula vitu vya marehemu.
Yes. Yeah.
Okay.
Yes.
Kuhusu foundation yako ambayo pia nafahamu kidogo kwamba inspiration yake ilikuja kwa sababu na wewe pia ulizaliwa njiti.
Mm-hmm.
Yeah? Najua wakati umezaliwa ulikuwa hujui changamoto ambazo umepitia, mamako ndo anajua zaidi. Lakini nataka kujua hiyo sasa ambayo ilikufanya mpaka ukasema hii ndo ambayo mimi naitaka. Hii, na sio kuwatengenezea mazingira Wahadzabe wakienda kuwinda wawe wana risasi ili wawahi kurudi nyumbani.
Mm.
But I want this.
Sasa nilipata nafasi ya kutembelea wodi ya watoto njiti kwenye mazingira tu ya kawaida na sikuwa na interest. Nikarudi nikaja kumsimulia mama yangu kwamba nimetembelea leo kama misala, tumeenda kutembea kwa watoto wachanga, nikaona kama kuna watoto hawako vizuri. Akaniambia, unajua wewe ulizaliwa njiti, ulizaliwa na gramu 900, unajua ulikuwa huwezi kunyonya, ulikuwa huwezi kupumua, ulikaa kwenye msaada wa mashine kwa miezi 3.
3 months.
Kwa hiyo nikabaki namwangalia, nikamwambia, kwa hiyo wewe wakati unanizaa ilikuwaje, hebu nielezee. Akaniambia, mimi si unajua nilikuwa bado muuguzi hospitali ya taifa Muhimbili. Kwa hiyo nilipata favor zote na mamangu alizaa mapacha. Kwa hiyo mimi jina langu lingine ni Kulwa.
Una pacha wako?
Yes, na pacha wangu anaitwa David. Wakati mamangu ananisimulia nikawa napata taswira ambavyo maisha yanakuwa kwa mama ambaye amezaa njiti. Nikaenda kumuona the late Dr. Augustine Masawe, alikuwa anaitwa Babu Njiti. Nikakutana naye nikamuelezea kwamba natamani kusaidia watoto njiti, lakini naomba unielezee changamoto. Wakati tunaongea kwa kuna mama ambaye alikuwa anahitaji msaada wake. Nikamwambia daktari, naweza kuja na wewe? Akaniambia, njoo, fanya haraka, njoo tu twende. Akachukua sanitizer akapaka mikononi, huyo akakimbia. Tukafika pale nikamwona amemchukua mtoto anahangaika kuwasha mashine, mtoto kashakuwa kijani huku mama analia amechanganyikiwa, huku nesi kila mtu amechanganyikiwa anahangaika na ule mtoto. Sasa mimi niko nashangaa, huyo mtoto mwenyewe anahangaika naye ni mdogo hata hapa akai. Yaani ni mdogo sana, yani kama kiganja changu hiki nafikiri. Sasa mama analia, manesi wanahangaika. Nikasema mtoto ataishi kweli? Akasema leta mashine nyingine, ikaenda kufuata mashine kwa mbali kidogo. Sasa hii ikawa inahangaika kuwaka ili ikashindikana kuwaka, wakaleta nyingine. Wakasema hii imekuwa overused, itakuwa ndo maana imeshindwa kufanya kazi. Baadaye daktari akafanikiwa akamweka kwenye mashine. Baada ya lisaa hivi tukaanza kumuona kidogo mazingira yamerudi kawaida. Sasa nikasema daktari, tunafanyaje? Akasema kama unataka kusaidia watoto njiti kwanza anza na mashine za oxygen. Alafu nitakueleza mambo mengi. Na akaja akanieleza kuhusu mambo ya kisera. Tuna bajeti kwenye wizara ambayo inasaidia, ina fungu kabisa la watoto njiti. Bado pia mtoto njiti atambulika hata kisheria. Amenieleza vitu nikatoka nimechanganyikiwa. Na nilijua kwamba nitapata msaada mkubwa sana wa taarifa sahihi kwa sababu mamangu ni muuguzi.
Yuko jikoni.
Yes. Dr. Masawe akakubali kuwa sehemu ya kazi yangu na tukazindua taasisi hiyo. Lakini wakati huo tunaanza, nilipata changamoto kubwa sana ya kuwaelezea wakurugenzi mbalimbali ambao nilikuwa nakutana nao. Kila ninapofika mezani nikimuelezea mtoto njiti anaanza kuniuliza ndo kitu gani kwanza? Ndo mtoto anakuaje? Kwa hiyo nina kazi ya kuonesha kwenye picha anakuwa hivi, mahitaji yake ni haya. Kwa hiyo wakati naanza kutafuta njia moja moja ya kufikisha ujumbe kwa jamii, kazi ilikuwa ni nzito sana. Na tulitumia vipindi vya redio, kuongea na viongozi mbalimbali serikalini, kutuelewa. Lakini tunashukuru Mungu, baada ya miaka 3 ambako mimi naiona miaka 3 imekuwa ya faida sana ya mwanzoni, tukaanza kupata supporters wengi wa kutusaidia sisi changamoto za kutatua kwa wazazi ambao wanapata watoto njiti. Kwa hiyo tukaanza kuchangia vifaa tiba katika hospitali zetu, na mpaka sasa tumeweza kutembelea ama kuchangia vifaa tiba kwenye hospitali zaidi ya 54 toka tumeanza.
Wow.
Na mchango wetu una zaidi ya bilioni 2 toka tumeanza. Na mpaka sasa idadi ya watoto njiti ambao nimegusa maisha yao ni zaidi ya 15,000 nchini. Nikiangalia idadi ya watu ambao wamepata msaada kupitia mikono hii, huwa najiona mimi ni na bahati sana, na huwa naona kwamba Mungu alinipa nafasi ya kuishi ili niwasaidie wengine.
Kwa sababu naona namna ambavyo watoto njiti wanapoteza maisha wasipopatiwa mazingira bora. Na nimepata support kubwa sana serikalini. Wizara ya Afya ni wizara ambayo nafanya nao kazi kwa ukaribu sana, na mwaka jana tulizindua ajenda ya mtoto njiti ambayo ilibeba majukumu makubwa manne. Cha kwanza ilikuwa ni kuiomba serikali iangalie upya sheria ya likizo ya uzazi kuweza kuwasaidia wazazi wanaopata changamoto ya kupata watoto kabla ya wakati. Na cha pili ilikuwa gharama za mtoto njiti kuingizwa kwenye bima za afya za private na ya serikali.
Haipo hiyo?
Story, na kuelezea story yake inavutia sana.
Yeah.
Na la tatu ilikuwa ni elimu ya mtoto njiti kuingia kwenye masomo ya sayansi na biolojia. Lakini la nne ilikuwa kuiomba serikali itenge fungu la kutosha kwa ajili ya kuboresha huduma za watoto wachanga, hususan watoto njiti, ikiwemo specifically kujenga vyumba mahututi vya watoto wachanga. Unajua kuna mahututi ya watu wazima, ICU za watu wazima, lakini kuna ICU za watoto wachanga zinaitwa Neonatal Intensive Care Units. Ni moja kati ya unit ambazo zina uhitaji wa miundombinu yake ni ya gharama sana. Kutokana na kuzindua ajenda ile kwa kamati ya huduma na maendeleo ya jamii ya Bunge, ilipropose na ikapeleka ombi bungeni kwamba serikali iangalie na ifanye mapitio ya sheria ya likizo ya uzazi, na tayari kutokana na maagizo hayo bunge likapitisha. Kwa hiyo sisi kama wadau ambao tulipeleka wazo hilo bungeni tunafanya kazi ya kufuatilia nini kinachoendelea. Kwa hiyo tayari tumeshakaa na viongozi wa idara zote mara mbili, na tukakubali kwamba sheria lazima itabadilika, itafanywa marekebisho. Na sasa kitu ambacho kimekuja kutuvuta zaidi wakati wa majadiliano hayo ya kiundani zaidi, tumekuja kugundua kumbe kuna changamoto pia hata ya kumtambua mtoto njiti kisheria. Kwa sababu bado mtoto ana changamoto kwenye utambuzi wa mtoto anaanzia wapi. Na hiyo story ilituvuta baada ya kukutana na mama mmoja ambaye yeye alijifungua kabla ya wakati akiwa na wiki 24. Alikuwa kwenye safari zake tu za kawaida na kwenda sokoni. Akajisikia vibaya, ikabidi aende kwenye hospitali ya karibu. Alipofika kwenye hospitali hiyo, akamwambia njia yako imefunguka, inabidi umtoe mtoto sasa hivi. Basi bahati mbaya mtoto akatoka kama abortion. Yaani sasa hapo ndo inapokuja kwamba njiti wa kiwango kile anahesabiwa kama abortion. Kwa hiyo dada watu na mume wake wakasign. Sasa yule mtoto akaingizwa kwenye mfuko, tayari yuko kwenye dustbin. Wakati wanamweka kwenye dustbin tayari kuna nesi ambaye alijitolea tu yeye mwenyewe kusema, ngoja nihangaike na mtu bana, naona bado anapumua. Wakamchukua yule mtoto wakahangaika naye, wanaita kumresuscitate, yani kumwamsha. Mtoto akapik, wakamchukua kumweka kwenye mashine ya oxygen, kwenye warmer. Mtoto sasa hivi ana zaidi ya miezi 7, yuko mzima na hana shida yoyote. Kwa hiyo tukarudi kwamba tunafanya mabadiliko ya sheria ya likizo ya uzazi, lakini mtoto anaanzia wapi? Huyu mtoto njiti. Kwa hiyo bado sheria haimtambui mtoto njiti. Kwa hiyo tutakwenda kunufaika na mabadiliko ya sheria hiyo, lakini pia kumsaidia mtoto anayezaliwa kabla ya wakati atambulike kisheria, kwa sababu hata yule dada alipoteza kazi yake, alifukuzwa kazi kwa sababu alikaa hospitalini zaidi ya miezi 6 akimlea huyu mtoto. Kumbuka umemzaa na wiki 24. Hapo tunazungumzia na gramu 420. Mpaka aje afike kilo 2.5 atoke hospitali sio mchezo. Ale kwa mpira, apumue kwa mashine, una kazi ya kumweka kifuani, hali ya mama na hali ya baba, nani anamletea mama chakula hospitalini? Unaipata vizuri. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo inahitaji uelewa wa hali ya juu wa mwajiri, amuelewe niliye mwajiri anapitia kitu gani. Lakini kwenye bima za afya, si bima zote zilikuwa zinawakava watoto wanaozaliwa kabla ya wakati. Nakumbuka kutokana na hilo tukawatafuta chama cha taasisi ama kampuni binafsi za insurance, tukakaa nao kikao. Kilikuwa sio kikao chepesi
I can only imagine.
kuwaweka, kwa sababu kumbuka kwamba kumlea mtoto njiti ni gharama. Kuna hospitali zinachukua 900,000 kwa siku, kuna nyingine 400,000 kwa siku, nyingine 300,000, inategemea na uko wapi. Kwa hiyo kama kumlea mtoto njiti ni gharama, kuziingiza zile gharama ziwe covered kwenye insurance ni ngumu. Lakini pia sisi shida yetu sio kwamba mtoto aingie tu kwenye insurance, lakini aingie kwenye insurance ya mama. Kwa nini? Kwa sababu mama anazaa ghafla. Tayari tumeshapeleka mapendekezo na tuna uhakika kwa 100% watoto njiti watakuwa sehemu ya fungu ambalo litakuwa linawasaidia wakina mama wanapojifungua ghafla. Lakini swala la elimu kwa mtoto njiti, hicho ni kitu ambacho kilikuwa kipengele. Tuliamua kuingia huko kwa sababu mkoa wa Dodoma, Mwanza ni mikoa ambayo nikiendaga huwa inanipa mawazo sana. Nakutana na watoto wadogo sana ambao wana watoto. Yaani nimeshaingia kwenye unit nikakutana na wote walioko kwenye iko chumba zaidi ya 10, wote ni wa underage, chini ya miaka 14.
Yeah.
Yaani aliozidi alikuwa miaka 16, sorry, aliozidi alikuwa miaka 16, lakini wote wadogo. Kwa tukaona ni umuhimu elimu hii ikaingia masomoni ili wasichana wapate taarifa za kutosha juu ya ujauzito, na wanapokwenda kufunzwa wajue kwamba nikipata mimba kabla ya muda wangu, nini naweza nikakipata au nitarajie kitu gani na changamoto gani zitanikuta, ikiwemo kukaa muda mrefu hospitalini. Kwa hiyo tunashukuru Wizara ya Elimu imetuelewa na tayari tumeshakaa na wakuza mitaala, tumekubaliana elimu ya watoto njiti itaingia darasa la 5, ili bahati mbaya ikitokea mtu amalize la 7 walau anajua mtoto njiti ni mtoto aina gani, asiwaze kwamba ni imani za kishirikina au mtu ampendi. Sisi kwetu tunaona kama ni jambo zuri sana na tunakwenda kuacha alama kubwa sana kwa wananchi na kwa dunia, kwa sababu tunaamini endapo watu watakuwa na elimu ya kutosha, hatutakuwa na changamoto ya kuulizana mtoto njiti ni nini, inakuwaje, sababu ni zipi. Na pia wanaume hawatawakimbia wake zao. Kuna kesi nyingi sana za wanaume wanawaacha wake zao huko udini. Mwanamke kutoka udini baada ya miezi 3 kashaolewa mwanamke mwingine, kwa hiyo yeye inabidi aendelee na maisha yake. Mwanaume yuko tayari kumweka mtoto kifuani na kumsaidia mama aendelee na shughuli zingine, anaona wewe fanya hiyo kazi. Salama, hakuna kazi ngumu kama kukaa kuanzia asubuhi umemweka tu mtoto hapa, ukinyanyuka ni umeenda chooni.
Kwa nini unamweka hapo?
Huduma ya ngozi kwa ngozi ni huduma ambayo imethibitishwa kuwa ni moja kati ya njia nyepesi sana za kumsaidia mtoto njiti kukua kwa haraka na kumsaidia kuweza kujifunza kupumua yeye mwenyewe bila kutegemea mashine. Kwa hiyo inaitwa Kangaroo Mother Care. Na kuna Kangaroo Father Care siku hizi, kwa sababu akina baba wapo ambao wanajitahidi kuweka watoto wao kifuani. Kama umeona hata watu wa nje wengi wanafanya hivyo, unaona picha za mtoto kadogo, afu baba na kifua kikubwa amemweka mtoto kifuani. Pia inasaidia kubond kati ya mtoto na mzazi wake. Na kitu cha mwisho ambacho sisi tunakifurahia ni kwamba serikali sasa tayari imeshatenga bilioni 23.36 za kujenga vyumba 100 vya ICU ya watoto wachanga kwa ajili ya kuboresha huduma za watoto njiti. Kwa hiyo ni kazi ambayo tumeifanya for 7 years na naweza kusema kwamba I am very much proud of myself.
I am too. Na nilikuwa nataka niseme kwanza hongera sana. Hii kitu ambacho tunaongea saizi kwa watu wengine ni kigeni sana. Na pengine anasikia tu, yeah? Na kama tunavyojua ukiwa unakisikia tu kitu kwa mwenzako na hujui shida zake, yani mtu anaweza akachukulia poa. Lakini trust you me, hili swala ambalo unalifanya sio swala dogo kabisa. Yani kwa sababu ni maisha. Umeona? Mtoto anaweza akafa au akaishi kwa sababu tu ya jinsi ambavyo anapokelewa kutoka kwenye tumbo la mama yake.
Ni sahihi.
Na sio kitu cha kuchukulia poa kwamba okay, watoto njiti, yeah. You know, kama hivyo ambavyo unasema, sadly ni kwamba chumba cha kumweka mtoto anapozaliwa njiti ni cha gharama kubwa sana. Kwa hiyo mara nyingi vinakuwa either havipo ama watu wana compensate, which is not a good thing. Na kwenye swala la imani pia kwamba mtu amezaa mtoto anamuona yuko hapa anaona nimerogwa ama nini, wanatupa wengine watoto kwenye madirisha. So I think tunahitaji kwa kiasi kikubwa sana kuwaelewesha watu wetu, and I'm very very happy kwamba hilo swala limeingizwa mpaka kwenye mitaala mashuleni ili watoto waweze kusoma na kujua kitu gani wanapambana nacho. Congratulations Doris, sana sana.
Thank you. Asante sana. Nashukuru.
Hatuna muda mwingi sana, ningependa kukufahamu zaidi binafsi. Najua hupendi kuweka maisha yako binafsi kwa watu wengine, lakini najua una mtoto.
Yes.
Congratulations.
Asante, nashukuru.
Najua umeolewa.
Yes.
Bahati nzuri namfahamu mume wako. So how do you juggle? Like, Kuna ile hivi ambavyo vinahitaji concentration yako ya hali ya juu, lakini at the same time you want to be a good mom na vile vile unataka uwe mke mzuri kwa mume wako. How do you do it?
I say it's really hard. Huwa nahakikisha kwamba nikimaliza kazi zangu za kijamii lazima nitenge siku za kuwa free ili niweze kuwa sehemu ya huduma kwa mume wangu na kwa mtoto wangu. Kwa hiyo usually Sundays are family days.
Thank you for coming today. Yeah, I know it's a Sunday.
Sunday is a family day na ni siku ambayo huwa napenda kukaa na mtoto wangu, tunaenda kucheza, tunakimbizana, napenda nimkimbize. Kwa hiyo napenda nakimbizwa siku nzima, nyumba nzima nakimbia tu mpaka yeye atakapochoka. Mume wangu ni mtu ambaye naweza kusema ni rafiki yangu kwa sababu tumejuana muda mrefu sana toka nikiwa form 5, na tumeishi akinielewa ndoto yangu ni ipi, na amekuwa msaada sana kwangu kwa sababu ni mtu ambaye niko kwenye spotlight, nakutana na watu wengi sana, lakini yeye yuko kwenye spotlight lakini hakutani na watu wengi sana kama anakutana na mimi. Kwa hiyo huwa namshukuru kwa sababu kuna muda namuonaga kama anapata shida ya Doris, mawaziri wote hawa, alafu I have him nikirudi nyumbani. Kwa hiyo huwa namshukuru kwa uwezo wa kuvumilia. Nakumbuka siku moja nilipoitwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango, na tukapata wasaa wa kuzungumza juu ya kazi ambazo anazifanya. Ni moja kati ya siku ambayo nilimuona kabisa mume wangu amekuwa very proud of me. Alirudi nyumbani very early, nakumbuka saa 11 akaniambia, I say, so today you sat with the vice president, I'm so proud of you, my wife. So that came in so straight to my heart, na nikaona kwamba kazi niliyofanya kwa miaka 7 inapata heshima ambayo naitamani kuiona. Kwa hiyo kwangu mimi nilijisikia fahari sana kuwa sehemu ya vijana ambao wanatambulika kusaidia nchi na vijana ambao wanawekeza kwenye kusaidia jamii yao ambayo inawazunguka. Kwa hiyo ni kitu ambacho ninakiona mume wangu ananisupport sana.
That's really nice.
Yeah.
Juzi kati pia hapa kwa kumalizia niliona majina ya watu ambao walikuwa wanagombania kuwa wabunge wa Afrika Mashariki.
Yes.
So how did that go?
Okay. Naweza kusema kwamba mimi napenda siasa kwa sababu degree yangu ya kwanza nimesoma siasa na usimamizi wa maendeleo ya jamii. Lakini naipenda siasa kwa sababu ninajua siasa ni sehemu ya maisha yetu. Najua siasa ni kila kitu kinachotuzunguka. Najua siasa ni namna ambavyo mahusiano utakayoyajenga na mtu yoyote yatakusaidia kufanikisha kile ambacho unataka kukifanya. Lakini pia siasa ikitumika vizuri inaleta mafanikio makubwa sana kwenye nchi. Wazo hili nililianza 2017 la kutamani kuingia kugombea East Africa. Nilitamani kuona watoto njiti wanaozaliwa katika anga yetu ya Afrika Mashariki wanapata mazingira bora. Kenya, Uganda, Rwanda na nchi zingine 4 ambazo zipo ndani ya Afrika Mashariki bado hazina huduma ya kutosha na ya kufaa kwa watoto njiti. Bado hakuna sera. Kwa hiyo nikaona kwamba nilichokifanya Tanzania ni mfano bora wa kuigwa kwenye nchi zingine za Afrika Mashariki. Kwa hiyo nilikuwa naondoka na mifano ambayo tayari nimeshaifanya na najua inawezekana kubeba hizi ajenda kuzipeleka Afrika Mashariki. Matamanio yangu ni kuona kwamba nchi yetu kuwa mfano wa sera bora na mazingira bora ya kiafya kwa watoto njiti, usalama wa chakula na mabadiliko ya tabia nchi. Na kwenye hiyo tayari sisi kama taasisi tumeshafikisha ombi letu kwa Bunge la Afrika Mashariki la kuweka sera ya kuhakikisha kwamba nchi wanachama zote za Afrika Mashariki zinaweka mazingira bora ya kutenga fungu la watoto njiti kwenye wizara za nchi husika, lakini pia kuhakikisha kwamba sheria ya likizo ya uzazi inaangaliwa upya kwenye nchi zote za Afrika Mashariki. Nina imani kwamba kupitia zile jitihada ambazo nimezifanya za 2020 mpaka hapa sasa hivi tulipo, ninaweza kuzitimiza hata nikiwa sijafanikiwa kuwa mbunge wa East Africa. Lakini ilikuwa ni safari nzuri sana. Tulikuwa watu 177 kama sikosei. Ilikuwa kazi ngumu kukaa kwenye jopo la majadiliano, jopo la watu wengi na kuulizwa maswali mengi, lakini niliona kwamba Mpaka kupita kwenye kamati kuu na kuteuliwa kubaki wanawake 6 kati ya wanawake zaidi ya 59 waliogombea. Nilijiona na nafasi kubwa sana kwa sababu niliamini wakuu wote wa nchi walikaa wakanijadili Doris Mollel na kazi zake, mpaka wakaja kuniingiza nikawa shortlisted kati ya wanawake wote wale, nikawa kwenye nafasi 6, jina langu likawa namba 4. Kwa hiyo nilijiona mimi ni wa thamani sana, na naamini ipo siku nitakuja kuwa kiongozi wa nchi hii, na moja kati ya ajenda ambazo nitakuwa nazo milele ni kuboresha huduma ya mama na mtoto.
Okay, so that's what you want.
Yes.
Unajiona kabisa na king'ora na nini?
My best dream, Salama, I should tell you.
Yeah.
Natamani kuja kufanya kazi kubwa sana nje ya nchi ya kuleta hela nchini kwetu na kuleta support kubwa sana nchini kwetu, lakini kwa kutengeneza mazingira ya wananchi wenyewe kuwa wanaweza kuwa msaada kwa mazingira yetu, kwa maana wao wenyewe kuwa watatuzi wa changamoto zinazotuzunguka. I always like to tell my friends, unamwona Tedros yule Director General wa WHO, anaambia, "Hey Doris, I want that seat." Kwa hiyo najiona huko. Nina ndoto ya kufanya kazi WHO siku moja na niwakilishe nchi yangu kwenye level kubwa sana ya maamuzi na niweke mazingira bora sana kwa nchi yangu ya Tanzania. Kwa hiyo najiona nikiwa huko nikifanya kazi hiyo. Hapa katikati ni njia tu ya kupita kule ambako natamani kufika.
Okay.
Yes.
That's good. As long as you have a plan, mambo mengine yanakuwa yanafuatia tu baada ya hapo. Wewe umeshachonga njia, maji yakianza kutoka yanapita huko. Hongera sana kwa kazi nzuri.
Yes. Thank you.
Mimi na wenzangu tumevutiwa na kazi ambayo unafanya.
Thank you.
Binafsi mimi nawe tunafahamiana kwa kiasi fulani. Asante kwa misaada yote ambayo umeshawahi kutupa sisi. Wamangu anasema mkono wa kulia ukitoa wa kushoto hutaki kujua. Mimi na wewe tunajua wewe umetufanyia nini sisi. Tunakushukuru sana na hongera kwa kazi nzuri again, na Mwenyezi Mungu akubariki uweze kufanya kile ambacho kiko ndani ya ndoto zako, ambacho kina nia njema na wewe na kitakuwa kizuri kwako, basi kifanikiwe.
Amen. Asante, nashukuru sana.
Okay. So yangu matumaini umejifunza vitu ambavyo pengine kama hukuwa unavijua leo ama haviko katika maisha yako leo, pengine vinaweza vikakutokea au vikamtokea mtu ambaye unamjua na kumjali na mambo kama hayo. Huyu dada ambacho anakifanya ni kutengeneza mazingira salama kwa wale ambao wako katika hali hiyo sasa na pengine huko mbele kama mtu itamtokea. Much respect. Asante kwa kutuangalia na kutusikiliza. Mimi naitwa Salama, kwa niaba ya kila mtu. Take care.
Vipo vya lawama sio shida, vipo vya kupoteza sio muda. Wenuka na ukimbize ndoto. Kupatia ina maana hukosei, kiburi kinafanya tujongei, tunaamka wapya kila day. Hey, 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 hey. Slow ila kufika unawahi, chozi unamfuta na cry, tukipenda na Mungu anafurahi. Yeah. Mi sihitaji kucomplain,